Mwambie mwenzio, imani ni kuwa na hakika. Mwambie una uhakika. Sasa imani juu ya nini? Kuna wengine wana imani juu ya miungu yao, wengine wana imani juu ya mizimu, wengine wana imani juu ya mawe, wengine wana imani juu ya mapango. Wanaona wakienda kuita kwenye mapango, oh, tunataka mvua, sisi tunataka nini? Kuna Mungu kule. Wengine wana imani juu ya simba. Kuna watu wanaamini kwamba simba, ng'ombe ndio Mungu wao, lakini kuna wengine wana imani juu ya Mungu wao. Bwana asifiwe sana, miungu hiyo. Lakini wewe una imani juu ya nani? Una imani juu ya Yesu Kristo? Na kama una imani juu ya Yesu, Biblia inasema yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, naam, naye atazifanya na kubwa kuliko hizi. Kama unamwamini Yesu, kazi anazozifanya na unamwamini Yesu, utafanya kubwa kuliko hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika, lakini mambo hayo unakuwa na uhakika nayo uyaoni kwa macho ya nyama, lakini unayaona kwa jicho la rohoni. Uyaoni sasa, lakini unaamini utayapata. Uoni sasa, lakini una uhakika kwamba utayapata. Uoni sasa fedha, lakini una uhakika utazishika fedha. Uoni sasa mke, lakini una uhakika utaoa. Unaelewa? Uoni sasa nyumba, lakini una uhakika utakaa kwenye nyumba yako ya ndoto zako. Uoni sasa gari, lakini una uhakika utaendesha gari la ndoto zako. Uoni sasa biashara, lakini una uhakika ya kuwa kwenye biashara yako kubwa. Hiyo ndiyo imani. Sema amen. Sema amen tena.